Kazi ya kwanza ambayo tumeifanya hapa leo tangu alfajiri ni kutoa elimu kwa madereva, ni kutoa elimu kwa abiria, lakini pia ni kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kukagua mienendo ya haya mabasi, jinsi yanavyosafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, huku tukiangalia makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa makosa yale hatarishi. Makosa hatarishi ni yale ya mwendo kasi, pamoja na kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari za kutosha. Sasa katika kufanya hivyo, tunaangalia jinsi mabasi yalivyorekodiwa katika kamera zetu, yani speed radar, lakini jinsi ambavyo magari yameweza kurekodiwa katika mifumo mingine kama vehicle tracking system, yani VTS, katika kuangalia speed zake ziko vipi. Wale madereva ambao tunawabaini kwamba wakati anatoka eneo moja kwenda eneo lingine pengine amekwenda mwendo kasi, na pengine kwenye hizi speed radar zetu ameonekana kwamba alikuwa anafanya wrong overtaking, wale tunawachukulia hatua. Ni hatua gani ambazo tunazichukua? Wako ambao wanapewa maonyo kulingana na uzito wa kosa alilolifanya, lakini wako ambao wanatozwa fine. Wale wanaotozwa fine wanaandikiwa zile fine, wanakwenda kulipa baada ya siku 7 kama utaratibu wa kisheria unavyosema. Kuna madereva wengine ambao wanaonekana sasa wamekuwa sugu, wameshawahi kuonywa mara kadhaa, wameshalipishwa faini mara kadhaa, wamepewa elimu mara kadhaa, lakini wameonyesha kwamba ni sugu na hawabadiliki katika makosa hayo hatarishi. Wale sasa tunawashikilia, watahifadhiwa katika vituo vya polisi kwa maana kwenda kushtakiwa, na watatokea kwenye vituo vya polisi watapelekwa katika mahakama ili waweze kutendewa haki kule mahakamani. Sasa hii ni operation kama ambavyo nimesema, leo inaendelea katika mkoa huu wa Singida, lakini sambamba na Singida zoezi linafanyika nchi nzima. Operation officer wa makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani yuko nyanda za mikoa ya kaskazini, lakini kuna timu nyingine inaendelea kule nyanda za juu kusini. Mimi leo niko hapa, lakini kazi kubwa tunafanya pamoja na wakuu wa usalama barabarani wa mikoa hii na askari wa usalama barabarani tunaowakuta. Kazi hii, operation hii tumelenga kuzuia matukio ya ajali. Mpaka sasa vyanzo vikubwa vya matukio ya ajali hasa kwa mabasi yanayobeba abiria ni kwa kufanya makosa hatarishi kama mwendo kasi na kujaribu au kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari. Hayo mambo makubwa mawili yameendelea kuwa ndio kisababishi kikubwa cha ajali. Sasa na sisi tumeainisha hayo makosa hatarishi hayo ndio tunafanyia kazi katika operation hii. Katika mkoa wa Singida, kwa kutambua kabisa kwamba huu mkoa ni kiunganishi cha usafiri katika mikoa mingi, kwa sababu mkoa ambao ni mkoa ambao uko katikati ya nchi na ni stendi kubwa, mabasi mengi yanaingia hapa. LATRA wameweza kutoa hizi kompyuta moja kwa ajili ya kusaidia kukusanya taarifa za mwenendo wa mabasi nchi nzima. Ina maana hapa Singida kitakuwa ni kituo kwa ajili ya ukaguzi wa mwendokasi wa mabasi. Ina maana gari likitoka Mwanza, basi likitoka Mwanza likifika hapa, lazima atakuwepo ofisa wa jeshi la polisi anaangalia mwenendo, atakuwepo pia afisa wa LATRA wanaangalia mwenendo ule wa mabasi ulivyokwenda kwa ajili ya kuchukua hatua. Sasa mfumo huo utafungwa hapa siku ya leo.
Zoezi hili ambalo linaendelea kwa mkoa wetu, niseme kwamba ni la manufaa sana kwa mkoa wa Singida. Kama ambavyo mnafahamu, hapa ndio sehemu ambayo mabasi huwa wanabadilishana madereva. Kwa hiyo kwa kutumia hii VTS pamoja na speed radar itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza ajali kwa mkoa wetu. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru madereva wote wanaopita katika mkoa wa Singida, wameweza kutoa ushirikiano mkubwa na nyie wenyewe ni mashahidi, katika mkoa wetu wa Singida ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari zote barabarani, tuepuke overtaking, tuepuke spidi, ili tuweze kufikisha abiria ambao tuko nao katika mabasi yetu salama. Na kwa wale abiria tunaendelea kuwasisitiza kutoa taarifa mara wanapoona madereva wanakwenda spidi au wana overtake katika sehemu ambazo hazitakiwi, na sio ambazo hazitakiwi tu, wanapoona wanafanya overtaking ambayo sio sahihi, watoe taarifa kwa kutumia namba ambazo kamanda amezitoa. Tutoe taarifa ili kuweza kuzuia ajali katika mkoa wetu wa Singida.
Kwa majina naitwa Laila Hassan Dafa, ni afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Singida. Tuko hapa na wenzetu wa jeshi la polisi katika kuinstall hizi kompyuta kwa ajili ya mfumo wa kudhibiti mwenendo wa mabasi ambao tunauita kwa jina la Vehicle Tracking System, VTS kifupi chake. Mfumo ulianzishwa 2017 na toka uanzishwe takribani miaka mitatu mfululizo kama sio minne, tumeweza kudhibiti ajali kwa kiasi kikubwa. Ajali zimeweza kuzuiwa kwamba hazitokei mara kwa mara, nyewe wenyewe nahisi ni mashahidi. Na sasa tuna install kwenye mfumo kwenye baadhi ya kanda. Kwa mfano tuta install kama hapa Singida kanda ya kati, lakini tuta install Iringa, Kilimanjaro na mkoa wa Lindi kwa kanda ya kusini.
Naitwa Allen Hamadi, dereva wa Jostan Safari. Kwa utaratibu uliochukuliwa na jeshi la polisi kwa ukaguzi wa gari yangu, nimelipongeza kwa sababu gari yangu ilikuwa ina tatizo kidogo ambalo si tulishindwa kulitambua, ila kwa ukaguzi wa jeshi la polisi wamegundua tatizo kidogo la gari yangu, kwa hiyo tumerekebisha, tunaendelea na safari.